Peace. Je, ushawahi kutuliza akili yako kwa dakika 30? Ushawahi kuyatuliza mawazo yako kwa dakika zisizozidi 30? Watu wengi tunatembea na akili ambayo sio akili yetu, kwa sababu inatuletea matokeo ambayo sio matamanio yetu. Akili hii ndio inayozalisha kila aina ya shughuli tunayoifanya. Kila aina ya kazi ni akili hii. Kila aina ya siasa ni akili hii. Kila aina ya dini ni akili hii. Kila aina ya biashara tunazozifanya ni akili hii inatumika. Kila mahusiano ni akili hii inatumika. Kila familia ni akili inatumika. Lakini je, ushawahi kuipatia akili yako break? Ushawahi kupumzisha akili yako? Kuna akili za aina mbili ama tatu, nne na tano zaidi, lakini nitakueleza mbili tu. Kuna akili mhangaiko, mawazo mhangaiko, mawazo tangatanga, mawazo yasiyotulia, mawazo unayoamka nayo kuanzia asubuhi, yakiwaza kuanzia utakapopiga mswaki. Haya mawazo yanakubeba siku nzima katika mahusiano, familia, biashara, kazi, utawala, mamlaka na nguvu na uchumi hadi unapoenda kulala. Hiyo ni akili moja. Na hii akili mara nyingi ipo katika kutusaidia kusurvive. So it is a survival mind. Akili ya pili, kuna nguvu iliyotulia ambayo kila mwanadamu anahisi anayo ndani, ambayo ni nuru, ni Mungu, ni baraka ama ni utakatifu, ambayo mara zote au mara nyingi watu wengi tunazaliwa, tunakuwa mpaka tunarudi katika udongo bila kuigusa hii akili. Tunakuwa tumeishi kwenye survival mind. Survival mind ni akili ambayo kila siku lazima ifanyie meditation, uichuje. Kila siku jitahidi ufanye meditation, uchuje mawazo, upunguze mawazo, upunguze uzito wa mawazo, upunguze wingi wa mawazo, upunguze spidi ya mawazo, upunguze mrundikano na mchafuko wa mawazo. Haya ambayo unaamka nayo asubuhi mpaka unapoenda kulala nayo jioni. Na utakapoanza hii safari ya meditation kwa kutumia pumzi, ikiwa ndio hatua ya kwanza, ukafumba macho na ukakaa sehemu ya utulivu na ukaituliza akili yako yote kwenye pumzi. Pindi utakapoizoesha akili yako hivyo taratibu, hatua kwa hatua, kuna ufahamu utakaoanza kujitokeza ndani yako. Kuna nuru ama awareness, maarifa ambayo tayari yako ndani yako na ndani yangu yataanza kujitokeza, na hapo ndipo utakapoanza kuiona nguvu yako ya kweli iliyo katika fikra zako. Kwa kupitia meditation utaifungua ile akili ya kweli, akili ya Mungu, akili ya nuru, akili ya baraka, akili ya utulivu, akili ya uumbaji, na maisha yako yataendelea kuwa katika huo mstari wa baraka, nuru, uumbaji.